Watoto yatima wanaoishi kwenye mazingira magumu wilayani Mbarali mkoani Mbeya wameiomba jamii, wadau na asasi mbalimbali kutambua uwepo wao na kuwapa msaada wa hali na mali ili kuwawezesha kupata huduma stahiki kama watu wengine. Watoto wenye ulemavu, yatima na wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi wamekuwa wakikosa huduma za msingi kutokana na jamii kutofahamu wajibu wao kwa watoto hao. Tupate taarifa zaidi na mwanahabari wetu Messi Sekabogo.
Wakizungumza na Star TV wilayani Mbarali katika mkoa wa Mbeya, baadhi ya walemavu wameona ni fursa pekee kufikisha ujumbe wao, wakitaka haki itendeke katika kuwatimizia mahitaji yao.
Tunaomba msaada walemavu, yatima na wanaishi maisha hatarishi.
Wazazi tunaomba tusaidie watoto walemavu ili tupate na sisi kusoma kama wanavyosoma watoto wengine.
Sera ya mtoto ya Tanzania ya mwaka 2008 na sheria ya mwaka 2009 inamtaka kila mtu kumlinda na kumpa haki mtoto ili kuwa salama. Dafroza Mbota ni msichana mkazi wa kitongoji cha Sokoni katika kata ya Ubaruku, analiona hilo. Agosti 11 mwaka 2014 akaona ni vyema kuanzisha kituo cha watoto yatima na waishio katika mazingira magumu chenye watoto 200, walemavu wakiwa 30, yatima 70 na waishio katika mazingira magumu 100.
Wito wangu mkubwa kwa wananchi wote, tuweze kushirikiana kwa pamoja kuwasaidia watoto hawa. Wananchi wengi wanapenda kujitolea kwenye masherehe, wanaahidi mamilioni ya pesa. Basi siku moja tufanye kuahidi mamilioni ya pesa kusaidia watoto hawa, tuwaondoe katika majanga mabaya.
Mkuu wa wilaya Mbarali Gulam Hussein Kifu akiongozana na wadau mbalimbali wameshiriki katika uzinduzi wa kituo na kuwataka wananchi kuchangia kituo na si kusubiri wafadhili.
Furahishwa sana na juhudi ambazo zinaendelea, lakini kwa sifa ya Ubaruku mtu akijikung'uta 1500 inaonekana kituo hiki hamkitaki. Sasa na mimi kama mkuu wa wilaya napata taabu kidogo na kujaje kuchangia wakati wenyeji wenyewe wamekikataa kituo.
Kuanzishwa kwa kituo hicho ni ukombozi wa watoto wengi, na hawa ni walezi watoto yatima ambao wamepata fursa ya kupelekwa katika kituo hicho.
Kwa hiyo kituo hiki nakishukuru sana, hata wenzangu ambao hawana habari wakisikia waje na kituo hiki.
Naomba wazazi wasiwafiche watoto majumbani, wawalete wasome hapo, kwa sababu elimu ni kitu cha msingi.
Pamoja na kupata kituo hicho, walemavu wanakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa vifaa mbalimbali ikiwemo baiskeli maalumu za walemavu, vifaa vya mazoezi na fedha za kutosha kuendesha kituo na gharama za chakula. Kutoka Mbarali Mbeya, Messi Sekabogo wa Star TV.